Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, ni ziara maalumu ya wadau wa Radio Nuru FM 94.5, ziara ambayo imefanyika siku ya leo na wadau wa Radio Nuru FM wameweza kufika katika maeneo ya Jaje, kata ya Tangasisi, ndani ya jiji la Tanga, Tanzania, kwa lengo la kuja kutoa sadaka zao kwa wanafunzi wa Madrasatul Istiqama, ambayo inaonekana madrasa hii ambayo inafundishwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni ziara adhima, adim, maalum, muhimu. Kwa hakika wadau wa Radio Nuru FM wamefanya jambo kubwa mno kuweza kuwafikiria watoto hawa, kuwapatia sadaka zao ambazo wameweza kuzichanga kwa umoja wao ili watoto hawa waweze kusoma katika mazingira yaliyokuwa mazuri, na mazingira yao ni kama ambavyo unayaona ayuhal mushahid ambaye unashuhudia mazingira ya Madrasatul Istiqama maeneo ya Jaje ndani ya jiji la Tanga, ndiyo hii ambayo unaishuhudia. Na wadau hawa wa Radio Nuru FM wameweza kujikusanya wa kike na wa kiume, leo wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka zao. Ni jambo la kupongezwa na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa badala na kuwafungulia kheri na baraka za duniani na akhera. Mimi naitwa Al-Mubajjal Ilyas ibn Shabani, nyuma ya kamera ni Al-Akhi Abdallah Salum Ngereza. Al-Akhi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jitambulishe kisha utuambie ni kwa nini mlifikiria kufanya jambo hili, lakini mara baada ya kujitambulisha na cheo chako katika uongozi wa wadau.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Hussein, ni mkazi wa Mbugani, lakini kwenye cheo cha wadau mimi ni naibu mwenyekiti wa wadau wa 94.5 Nuru FM Tanga, Tanzania. Na kwenye hili lililotufikisha hapa, kwanza tukianza na utangulizi wa huko nyuma, tulianza kwenye upande wa shamla shamla. Hapa kuna watoto ambao walianza madrasa hii nyuma kidogo, lakini sisi kama viongozi kuna muda kidogo tukasema hebu tupite pite wakati hao vijana wanasoma hapa mpaka kipindi hicho wanaanza tena mazoezi yale ya kufanya fanya zile shughuli za shamla shamla, kwa sababu wakati wanaandaa upande ule wa shamla shamla, kuna ndugu yetu anaitwa Zilo Kasorobo alikuwa anawapa mazoezi hapa. Sasa sisi kama sehemu ya viongozi, nikiwa mimi kama naibu mwenyekiti na mwenyekiti mwenyewe wa shamla shamla ambaye ni Juma Adam, tulipata fursa ya kutembelea katika madrasa hii ya Istiqama kwa ajili kwanza ya kukagua wale vijana, kuwaangalia mazingira yao na maandalizi mazima ya shamla shamla yanaendeleaje, kwa sababu wao pia tuliwachukua kama sehemu ya vivutio katika shamla shamla zetu zile ambazo tunazifanya pale katika viwanja vya Mahawa. Sasa wakati tumekuja kutembelea katika viwanja hivi, mimi binafsi cha kwanza kabisa ambacho kilinigusa, nililetwa kwa ajili ya kukagua, kuangalia maendeleo wale vijana wamefikia wapi. Lakini kilichonigusa kwa ukubwa kwanza ni mazingira. Kwa sababu mimi kawaida yangu kwanza nikifika sehemu pamoja na kukaribishwa kwanza naangalia mazingira yakoje.
Piga piga jicho.
Ehe, sasa cha kwanza kabisa nilichokikagua kwanza ni mazingira ya wanaposoma hawa watoto. Sasa sisi ni wadau, tunapambana kuhakikisha kwamba dini yetu ya Kiislamu tunaipeleka mbele. Nikawiwa, nikaangalia mazingira, nikaona kwamba ipo haja ya sisi kama wadau pamoja na hayo ya kwetu sisi ya shamla shamla tupate fursa ya kutembelea hapa, tuone ni kitu gani ambacho sisi tunaweza kukifanya katika madrasa hii, kwa sababu tulikuta kama hivi unavyoiona haina mabusati ya kukalia, haina maturubai hayo ya kutosha ya kusema kwamba hapa itapata vizuizi, yote yamenyambuka nyambuka. Juu kuna zulia zuri lakini bati zuri zimewekwa, lakini humu pembeni kwa kweli inasikitisha. Na kama tunavyojua sisi baadhi ya Waislamu kwenye swala letu linalohusiana na dini, sisi waga tuko nyuma. Na nina imani hapo umeona kuna watoto wanasoma. Hawa watoto sio kama hawana wazazi, wana wazazi. Lakini sisi wazazi kuambiwa shilingi 2000 kuja kumpa mwalimu pia ni mtihani. Kwa hiyo sisi tukaguswa na nikaahidi kwamba tukimaliza shamla shamla tutakuja kutembelea katika madrasa hii kuangalia tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, tutakiwasilisha wakati tunaendelea kufuatilia vitu vingine kwa ajili ya kuboresha katika madrasa hii.
Mashallah, ni malengo mazuri kama ambavyo umeweza kusikia mtazamaji na umeweza kushuhudia. Malengo haya ndiyo yaliyopelekea kufanyika kwa ziara hii yenye kugusa hisia ya kuweza kutembelea Madrasatul Istiqama kwa ajili ya kuja kutoa sadaka zao wadau wa Radio Nuru FM, lakini pia kuja kuwasaidia watoto hawa katika mazingira ambayo wanapitia. Ni mazingira ya kusikitisha mno, kwa sababu maeneo ambayo wanaishi ni maeneo ya mjini kabisa, lakini ukiangalia madrasa ambayo wanasomea kwa hakika inasikitisha mno. Na watoto hao wanasoma mashuleni. Mashuleni, kumbuka, wanakwenda katika mashule ambayo ni mashule mazuri, wanakutana mazingira yaliyokuwa mazuri, lakini wanaporudi wanaambiwa nendeni madrasa. Wakija madrasa wanakuta ni kama banda ambalo unalishuhudia. Kwa hakika kama kuna watu ambao watakuwa ni masul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mimi na wewe ambaye unashuhudia hiki ambacho kiko maeneo haya ya Jaje, kata ya Tangasisi, ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Ni sadaka gani ambazo leo umewaandalia watoto hawa?
Naam, sisi kwa niaba ya uongozi wa wadau pamoja na wasikilizaji wetu tumejikusanya, tumeleta mabusati kadhaa hapa na masafu, na pia tumeahidi kwamba tutafanya maboresho kwenye baadhi ya miundombinu ya madrasa hii kushirikiana na wenyewe ambao wana madrasa hii. Naam.
Allahu Akbar. Wito wako kwa ambaye anashuhudia madrasa hii hali yake ilivyo, unamwambiaje?
Kwanza kabisa namwambia kwamba kwanza atembelee, ajionee mwenyewe, kwa sababu kuna mwingine unaweza ukamueleza kitu. Hapa tunashukuru Al Mubajjal TV inaonyesha, anaweza kushuhudia nyuma yangu hapa hali ya madrasa ilivyo. Kwanza anaweza akatembelea yeye mwenyewe akajiza kama mimi nilivyojilizisha na uongozi wetu wa Radio Nuru pamoja na wadau, tukaja hapa tukaona, na wao pia wapate fursa nao waje waone, ili wajilizishe kwenye nafsi yao kama kuna mtu ambaye ana fursa ya sadaka yake. Wapo wadhamini wengi. Hii ni fursa ya kujenga hela yetu jamani. Tujenge hela yetu kupitia madrasa hii, ili kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu akituuliza tuwe tuna cha kujibu kwamba na mimi nilifanya sadaka yangu, Mwenyezi Mungu alionijalia ni ndogo, lakini nilifanya katika madrasa ile na watoto wanasoma katika mazingira mazuri. Asante.
Siku ya kwanza kushuhudia hali hii ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia vibaya, na ndio maana kama ukti yangu pale ambaye tulikutana naye siku ile hapa, yani cha kwanza nililetwa kwa jambo kama nilivyozungumza awali la kukagua vijana, kuangalia maendeleo ya zile shamra shamra zetu tunazozifanya, yale mazoezi yao wameyafanyaje. Lakini nilichokuja kukifuata na ambacho niliondoka nacho cha madrasa, nikaacha kile cha nanino cha shamra shamra. Kwa nini?
Ukaona huzuni imekuingia?
Kwa nini? Kwa sababu yale mazingira ambayo tulikutana nayo hapa ni mazingira magumu. Kwa sababu kama wewe mwenyewe kweli una roho yako ya kibinadamu, ukiangalia madrasa tu watoto wanaosoma hapa, basi utakubaliana na mimi kwamba ni mazingira ambayo hayastahili mtoto wa Kiislamu kusoma katika mazingira haya. Ni mazingira magumu.
Shukran sana mtazamaji. Tukio linalofuata ni utoaji wa sadaka hizi ambazo leo watoto wanaosoma Madrasatul Istiqama wameweza kuandaliwa na kukusanyiwa na wadau wa Radio Nuru Tanga, radio ambayo inafanya vizuri mno katika kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhabarisha habari mbalimbali pamoja na kuijenga jamii ya Kiislamu na jamii ya Mtanzania popote pale ambapo anaipata na kuisikiliza Radio Nuru FM. Tukunasihi, kama hujapata bahati ya kuisikiliza Radio Nuru FM, basi kuwa ni mmoja wa wasikilizaji wa Radio Nuru FM, lakini ungana na wadau hawa ambao huwa wanafanya makubwa, shamra shamra zaidi wao wameandaa, lakini pia katika mambo ambayo wanayafanya ni mambo kama haya ya kheri, kujiunga kwa pamoja, kukusanya sadaka zao na kuweza kuzitoa katika maeneo ambayo yanahitaji kusaidiwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah Ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah. Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, kuepusha misukosuko na yalo na visirani.
Kasema mtumi wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.